Baada ya kuondoka, baadaye wakarudi. Baada ya kurudi wakamwambia, bwana, sisi tutakupa 1,200,000. Wachana. Akasema mimi kama mnipi ile hela mara tatu ya 1.5 milioni, mimi siwezekani, sikubali. Kwa hiyo ndio maana wale watu kwa kutokana kwamba wale watu walikuwa na shida na yule mtu, wakaenda wakajipanga, ikawa wameshindikana, ikabidi siku ile usiku wakawa wamekuja kichawi kuja kumchukua yule mtu. Habari za saizi ndugu watazamaji, jina langu naitwa Ali Abdallah Mbetu, ni mwandishi mkongwe katika fani hii ya uandishi wa riwaya, simulizi na uandishi wa vile vile ni mwandishi wa saikolojia ya mapenzi na mahusiano. Katika safari yangu ya uandishi nimeanza bado nilikuwa shule ya msingi. Kwa kweli nilipenda kwa sababu wakati huo nilikuwa ni msomaji mzuri sana wa magazeti yale ya zamani. Kwa wakati huo kuna magazeti ya Sani, kulikuwa kuna gazeti inaitwa Mcheshi, magazeti ya Heko. Wakati huo bado nipo shuleni, ni magazeti mengi. Vile vile kuna vitabu wakati huo kulikuwa kuna waandishi maarufu kama wakina Elvis Musiba, wakati wa Kufa na Kupona, Kikosi cha Kisasi, mwandishi mwingine mkongwe kama Hamia Rajabu, mwandishi mwingine Kajubi Mukajanga, John Simon Simbamwene.
Tuelezee sasa, mara ya kwanza unapata fursa ya kuandika ilikuwaje?
Mimi nakumbuka kwanza, mimi nilikuwa katika fani kubwa, nilikuwa ni mcheza mpira na nilikuwa nipo Mwanza, nilikuwa wakati huo nachezea timu ya Posta Mara, nilikuwa nimechaguliwa timu ya mkoa wa Mara. Nakumbuka ilikuwa mwaka 91, ilikuwa Taifa Cup ilifanyikia Mwanza, uwanja wa CM Kirumba. Tulikuwa tunacheza kati ya Mara na Kilimanjaro. Bahati mbaya nilivunjika mguu. Baada ya kuvunjika mguu nikawa nimebakia pale nyumbani. Nikawa nimebakia pale nyumbani natibu mguu. Kwa sababu nyumbani kwa Mwanza sikuweza kurudi Musoma. Nikawa naendelea na matibabu ya mguu. Kwa sababu wakati huo na Musoma nilikuwa nakaa guest kwa sababu nilikuwa sijapanga. Kwa hiyo nilipokaa nyumbani nikawa napata huduma nzuri. Sasa wakati nipo pale nyumbani, wakati hata nipo shule nilikuwa na ile idea ya kuandika, kuchora. Nikisoma gazeti la Sani basi na mimi naweza nikaandika kama Sani, kama nani Madenge, unaona? Baada ya pale blaza yangu wakati nimekaa sana nyumbani akawa ananiletea madaftari, nikawa natunga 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 natunga. Sasa nikiwapa watu wakisoma naambia, ah, bwana bwana wewe unaweza, bwana wewe unaweza. Sasa pale ikawa inanipa moyo, kumbe naweza eh. Lakini idea ya kutunga nikawa nayo hivyo hivyo. Baada ya pale nakumbuka nilikuwa nimekuja Dar es Salaam kuja kufanya check up ya mguu. Kuja kufanya check up ya mguu, nakumbuka siku moja naangalia gazeti la Bongo, kama unakumbuka, ama jarida ya Bongo saizi alipo. Kwa kuna hadithi moja inaitwa Dunia Hadaa ya Hamia Rajab. Sasa nikajiuliza, ina maana waandishi wameisha? Kwa sababu kama mtu anarudia story ina maana waandishi wameisha. Nikasema basi na mimi ngoja mimi niende. Nikakumbuka siku hiyo wakati nipo Dar es Salaam hapa, nikaenda paka kwenye ofisi za Bongo, nikafika pale nikawaeleza mimi ni mwandishi. Wakaambia basi, wakaambia nikawapekea kuna story yangu moja inaitwa Dimbwi la Huba ambayo nishatoa kitabu kishawahi kutoka kile. Nikawapekea ile hadithi wakaiangalia, wakasema basi tutaiangalia, tutakuja tukupe jibu. Baadaye nikaondoka. Baadaye niliporudi siku ya pili, baada waniambia baada ya gazeti kitoka nirudi pale. Nilipokwenda pale wakaniambia kwamba ile hadithi wameipenda na wataichukua. Kwa hiyo mimi baada ya kuniambia vile na niliponiambia vile ndio mwanzo sasa ule kupeka ile hadithi. Kupeka pale ile hadithi, lakini sasa ajabu mbani nikauliza, lakini mnapokea tu hizi riwaya tu au mnapokea kitu kingine? Wakasema kuna, wakanionyesha kama kuna zile hadithi zile za utangulizi ambazo zinakaa pale kwenye cover. Kwa mfano labda mimi nitoa hadithi yangu inaitwa Kuteza kwa Zamu. Yaani hadithi ndio hadithi yangu ya kwanza kutoka na mimi kusoma katika gazeti.
Okay.
Na mimi ndio mara ya kwanza mimi naona kwamba watu wanasoma na watu wananipa sifa. Na ile ndio ikawa imenitangazia jina. Kwa hiyo kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Kwa hiyo gazeti nilikaa nalo nikasema, yaani ndio gazeti yangu la kwanza kuandikwa katika gazeti hadithi ya kwanza na kusomwa na watu, na nilipata sifa kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Umekuwa ukiandika pia visa vya kweli, haya masimulizi ya kutisha, lakini pia umekuwa ni Ni jemedari kwenye kuandika ujasusi na simulizi za mapenzi nyingi umekuwa ukiandika.
Ndio.
Unawezaje kumudu kuandika hivi vyote kwa wakati mmoja?
Mimi nachofikiri kwamba baba ni kipawa alichonipa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwanza unajua uandishi wangu wa sasa hivi na zamani umetofautiana. Maana zamani nilikuwa natunga hadithi kwenye kichwa. Naweza nikatunga ile hadithi nikaitunga nini, naweza nikaitunga hadithi mpaka nimaliza kwenye kichwa. Lakini tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi nakuwa na kisa kifupi, lakini nitakapoanza kuandika basi material tu yanakuwa yanamwagika. Kwa hiyo ina maana kwamba najua kwamba leo naandika hadithi ya mapenzi. Kwa hiyo akili yangu inajielekeza kwenye mapenzi. Kwa hiyo kama kesho naandika hadithi ya kijasusi, hadithi yangu inaelekea kwenye ujasusi. Kama kesho naandika labda chombezo, akili yangu inaelekea kwenye chombezo. Kama naandika labda simulizi ya kichawi, simulizi yangu akili yangu inaelekea kwenye nani. Sasa katika hizi simulizi kuna aina mbili. Maana naweza kaandika simulizi ambayo labda niliwahi kuisikia kwa mtu au nilipita sehemu nikaisikia ile simulizi nikaja nikaiandika. Na kuna simulizi ile mtu ananifuata, ana kisa chake, basi namsikiliza kile kisa chake, anasema naomba, kwa sababu wakati baada ya kujua mimi naandika gazetini, kwa hiyo ananifuata na namwandikia. Au mtu mwingine anasema mimi nataka kuandika kitabu, basi namwandikia kile kitabu mimi, kwa sababu nishakuwa mimi ni mwandishi ambaye nishabobea. Kwa kile kisa chake mimi nakipanga katika mtiririko wa mwanzo mpaka mwisho, kinakwenda vizuri.
Okay. Sawa. Unapata wapi visa vyako?
Kuna visa vya kuhadithiwa, kuna visa vya kusikia. Unaweza kuwa umekaa labda kwenye daladala, unasikia watu wanaongea, unakichukua kile kisa. Una visa vya kusoma, labda unajua katika ukuwa nani mwandishi mzuri, unaweza hata ukasoma hadithi ya mtu au simulizi ya mtu, ile simulizi ukaikuta kuna kisa ambacho labda yule hakukitia maanani, lakini wewe ukachukua. Unajua wasema hata unapotaka kufanya research huchukui kitu kizima, unachukua sample ndogo tu, unachukua kile kisa kile kidogo unakiweka unakifanyia kazi, kwa sababu kishakuwa yani wewe unachukua ile ni mifupa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa ushakuwa mbobezi, wewe unaongeza nyama inakuwa kisa kamili.
Hebu orodhesha visa vya kweli ambavyo umevisimulia ni hadithi za kweli kabisa, yani sio za kutunga.
Kisa cha kwanza kinaitwa kwamba mahakama ya wachawi. Mahakama ya wachawi, na kuna kisa kingine kinaitwa nilihudhuria mazishi yangu. Alafu kuna kisa kingine kinaitwa jini alinigeuza mwanaume ili nimuoe. Kuna kisa kingine nilioa majini wa kiwenza. Kuna kisa kingine nilihudhuria mazishi yangu. Kuna kisa kingine niliishi dunia peke yangu. Kuna kisa kingine nilikataa rushwa ya wachawi. Kuna kisa kingine mama yangu adui yangu. Kuna yani kwa kweli ni visa vingi, ni visa vingi sababu ndio.
Okay. Katika hivyo unaweza ukatusimulia kwa uchache kisa kimojawapo hapo. Kwa mfano kama hii rushwa ya wachawi hii inazungumzia nini?
Rushwa ya wachawi maana hii simulizi nilisimuliwa na mganga mwenyewe kabisa mhusika, sababu mimi natembelewa na watu wengi na kila mtu anapo, kwa sababu wengi wanasoma kazi zangu na wengi hawapati sehemu ya kuelezea yale yanayowasibu. Kwa hiyo maana kwamba wanapotupata sisi, kwa wewe unaweza ukaelezea ule mkasa wake na jamii ikajua, na kuna siri nyingi ambazo zimejificha katika ile mikasa ambayo wewe ukihadisia kupitia wewe, ina maana jamii itajifunza hiyo kwamba hichi kimetokea sababu ya hii na hichi kitu kinatokea sababu ya hii. Katika huu mkasa wa nani rushwa, nilikataa rushwa wachawi, ni dada mmoja ni mganga. Udada kwanza kabla ya maana nitahadisia kwa mbele, kwa sababu nikianza nyuma, kwa sababu yeye alianza hata jinsi alivyopata uganga mpaka akaanza kuanza kutibu, lakini nitahadisia kwa sababu hii rushwa wachawi ndio title kubwa ya hichi kisa chetu, kwamba yule dada alikuwa ni mganga. Baada ya kuwa mganga aliletewa mgonjwa. Kuletewa mgonjwa kwa sababu kutokana na ile karama Mwenyezi Mungu aliyompa yule dada, yule mgonjwa alimtibu. Baada ya kumtibu, kwanza alikuja yule mgonjwa akiwa hajitambui. Baada ya kumtibu mpaka mgonjwa akapata nafuu, akawa amekaa, akawa mgonjwa akapata nafuu. Sasa kumbe kulikuwa kuna watu ndio walimfanyia, haukuwa ugonjwa wa amri ya Mungu. Ilikuwa kuna watu walimfanyia, walimloga, walimfanyia wasema hizi nguvu za giza. Unaona? Baada ya kumloga kuna watu walimfuata yule dada, akamwambia bwana, Sisi kwanza tunakupongeza kwa kazi yako nzuri. Wewe bwana, kwa kweli tunasikia watu unawasaidia watu wengi. Akasema asante. Lakini sisi tulikuwa tuna shida. Unajua huyu mgonjwa ni mtu wetu sisi. Akamwambia mtu wenu, mtu wenu kivipi? Akasema bwana, sisi ndio tuliyompa huo ugonjwa. Sasa kwa tulikuwa tunaomba huyu mtu uachane naye. Unaona? Akasemaje? Kwa sababu huyu mtu kashakuja hapa, mimi nije nimtibu. Sintomwacha, mimi nitamtibu mpaka apone. Wale mabwana wakamuuliza, yule mtu alikupa shilingi ngapi? Huyu mgonjwa, wale ndugu wa mgonjwa alikupa shilingi ngapi? Yeye akamwambia mimi bwana, kwa sababu yeye hakutaka ili wale ndugu wa mgonjwa wamsumbue, akaambiwa wamenipa shilingi 1.5 milioni. Kwa sababu alimwambia kwamba hiyo hela waliokupa sisi tutakupa mara tatu yake. Akaambiwa wamenipa 1.5 milioni. Akamwambia 1.5 milioni. Unaona sisi tukikupa kama 500,000 hivi uachane naye. Akasema sisi bwana, mimi 500,000 haiwezekani. Akasema basi tutakupa 700,000. Akasema mimi kama nisimesema malipa mara tatu, basi nilipeni hiyo 1.5 milioni mara tatu. Lakini yule mganga nia yake kwamba si kwamba alikuwa anataka kuchukua ile hela. Nia yake ni kwamba wale watu waondoke. Lakini wale watu wakamwambia bwana, sisi tutakupa hela ya mwisho. Kwanza wale watu wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka baadaye wakarudi. Baada ya kurudi wakamwambia bwana, sisi tutakupa 1,200,000. Wachana. Akasema mimi kama mnipi ile hela mara tatu ya 1.5 milioni mimi siwezekani. Sikubali. Kwa hiyo ni maana wale watu kwa kutokana kwamba wale watu walikuwa na shida na yule mtu, wakaenda wakajipanga, ikawa wameshindikana, ikabidi siku ile usiku wakawa wamekuja kichawi kuja kumchukua yule mtu. Kwa walikuja kwa njia ya paka. Kwa hiyo walimsumbua sana siku ile, ikawa fujo kubwa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mganga, akawa amezindika na dawa zake, wale watu wakashindwa kuingia. Unaona? Ina maana wale watu tena hawakukoma. Wakawa wanakuja wanambembeleza, wakaja wakafika mpaka 2 milioni. Lakini kwa sababu yeye alikuwa na kwa sababu wajua hizi kazi za uganga zina miko yake. Mwiko wa kwanza ni kumtibu mgonjwa na kumponyesha. Kwa sababu kazi umepewa ile kwa sababu ya kuwasaidia wagonjwa, sio kwa sababu ya kuwasaidia watu wenye pesa. Unaona? Kwa hiyo maana yule jamaa baada ya yule dada kukataa, wale jamaa wakamwambia tutaona. Lakini yule dada alisimamia msimamo wake mpaka yule mgonjwa akapona na akampa kinga, na yule mgonjwa akawa ametoka. Kwa hiyo wale watu wakawa wameshindwa kwa njia hiyo. Sasa na yule dada akanieleza kitu kimoja, akasema waganga wengi wasio waaminifu wanaumiza sana wagonjwa kutokana na kupokea rushwa ya wachawi. Mchawi anapomleta, unapomtibu mgonjwa, unajua mtu anapokuwa amerogwa, ametupiwa uchawi katika mwili wake. Kwa hiyo maana Mungu, unajua hata Mungu ameleta, wasema Mungu ameleta mizizi, anasema kila mti unaouona duniani ni dawa. Sema hujui ni dawa gani. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa ile dawa uitumie vizuri kwa ajili ya kumsaidia binadamu. Unaona? Sasa kwa wachawi wengine, waganga wengine ambao sio waaminifu, kwa kisha nani mchawi akija pale akimuonga hela ili amwache yule mtu, kwa yuko radhi anamwacha yule mtu na kumwambia mimi yule bwana nimeshakushindwa, wewe nenda kwa mganga mwingine. Kwa hiyo kuta mganga anaanza kumtibu mtu akikaribia kupona anamwacha. Kwa hiyo maana kule yule mtu anatangatanga, mwisho wake yule anafanikiwa kama kumuua au kumgeuza msukule au yani sasa ni kumuua kwa sababu wanamuua kwa sababu wengine wanamgeuza nyama au kumtengeza msukule. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kwamba kutokana na kwamba hii rushwa wachawi, kwamba rushwa haipo tu katika kazi, katika maidara, katika vitu vingi, ila rushwa ipo kila kona. Sema asiyepokea rushwa ni Mungu tu, lakini katika viumbe vyote ambavyo vipo duniani asilimia kubwa vingi wanakuwa na ile tamaa. Mtu akija akitangaziwa hela kubwa yuko radhi kumwacha mtu ili aumie, lakini kwa manufaa yake.
Na huyu aliyeishi kwenye dunia yake peke yake naye ni binadamu.
Ehe, ni binadamu kwa sababu hiki kisa, unajua watu wengi wananiuliza kwa anaishi vipi mtu katika dunia peke yake wakati dunia ni ya Mungu. Kwa sababu dunia ya Mungu tunaishi binadamu wote. Hii kisa huyu alijiita kwamba kaishi katika dunia peke yake, hii inatokana kwamba amekutana na matatizo mengi toka anazaliwa, toka akiwa tumboni. Ile mimba yake itaka kutolewa na baba yake ambaye yani baba yake alikataa ile mimba hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo baba baada ya kukataa ile mimba, ina maana yule mama baada ya kujifungua alijifungua tu, maana ishapigwa sana yule mama kidogo ili mimba itoke, lakini Mungu alisimamia akawa amezaliwa. Na baada ya kuzaliwa yule aliishi katika mazingira magumu sana.
Pamoja alikuwa yeye ndio dada mkubwa katika ile nyumba, lakini yule mzee alikuwa alimkataa akamgeuza kama dada wa kazi. Wadogo zake wote wameshasoma mpaka chuo kikuu, yeye alisoma mpaka darasa la saba tu. Kwa sababu mpaka darasa la saba, baadaye akawa baada pale, yani maisha baada ya mama yake kufariki, kwa sababu wakati ule alikuwa anaishi vizuri kwa sababu mama yake yupo. Baada ya mama yake kufariki ndipo alipoanza kuishi katika mazingira ya mateso. Mateso aliyokutana nayo yule dada, ilifika kipindi mpaka akajiona kwamba haishi katika dunia hii ya watu wanaoishi, anasema labda yeye anaishi katika dunia ya peke yake. Ilifika kipindi mpaka yule alitaka kumuua mwanae ili aepukane na dhama za dunia. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimpigania na akasimama mpaka akafika kutoa ushuhuda huu. Kwa kweli ni kisa ambacho ni kwa sababu siwezi nikikuhadithia hivi huwezi ukajua nikapitia mapito gani. Hiki kisa kila aliyesoma hakuna ambaye hakudondokwa na chozi.
Nini hasa kinaendelea kwa Ali Mbetu sasa hivi?
Kwa Ali Mbetu sasa hivi bado naandika. Sasa hivi naandika kwenye magazeti. Naendelea kuandika kwa sababu ndio furaha yangu. Yaani katika maisha yangu hamna kitu ninachokipenda sasa hivi, kwa sababu kwanza nilikuwa nacheza mpira, lakini toka nilipoingia katika fani hii ni fani ambayo naipenda sana. Kwa hiyo kazi yangu bado naendelea kuandika. Vivyo kuna platform zingine, kwa sababu kuna wengine wanachukua kazi zangu ziko katika YouTube wanasimulia, unaona. Kwa hiyo zipo hizo, kuna app zingine, kuna kazi zangu zingine za michoro naandika mimi zinachorwa. Kwa hiyo bado nipo katika kazi. Ukitaka kunipata mimi labda katika namba yangu ya simu 0713646500, ambayo namba yangu nipo muda wote, au 0782 86 16 76. Kwenye Insta jina ni Ali Mbetu, kwenye Facebook Ali Mbetu. Kwa hiyo bado naendelea kuandika na ndio kazi naendelea kuifanya, yani sitoacha kuandika kwa sababu mpaka pale nitakapo, labda mpaka akili yangu itakapochoka.
Sawa, neno la mwisho kwa waandishi wanaochipukia kwenye fani ya uandishi kama ambayo uko nayo wewe.
Kwanza, kitu cha kwanza ni kutimiza ndoto, kwa sababu kila binadamu ana ndoto zake. Na ndoto kuna kipindi zinapita katika njia nyepesi na kuna kipindi zinapita katika njia ngumu. Kwa sababu katika kipindi sasa hivi ni kigumu kutofauti kipindi tu kwa sisi. Platform zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi platform zilikuwa chache, na platform na ambayo ipo kubwa sasa hivi inayoonekana kwenye Facebook, na uandishi sasa hivi kwenye magazeti umekuwa ni mchache. Magazeti mengi zamani ya zamani sasa hivi ya udaku yalikuwepo, sasa hivi hakuna. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba unaweza ukaandika katika hadithi zako, katika kwanza cha muhimu ni kuziandika zile hadithi na kuzihifadhi. Kwa sababu unapokuwa unatengeneza kitu, kwa sababu idea huwa haikai sana katika kichwa. Idea ya leo na kesho zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kama unapata idea, andika story yako, ihifadhi, kwa labda iweke katika inbox yako, ili si maana ukiweka katika nani hizi labda katika external au hard disk inaweza ikafa, lakini ukiweka katika mitandao inakuwa inaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana kwamba vile vile wasichoke, yani kutafuta ushauri, kwenda katika platform ambazo unaziona kwamba wanaweza wakafika kwa urahisi. Kingine ambacho nataka niwaambie kwamba wasome sana, kwa sababu wanasema kwamba kusoma ndio kuongeza elimu, kwa sababu ufahamu wako unaweza kuwa wewe ni mdogo, lakini ukisoma kazi ya mtu fulani inakuongezea kitu fulani ambacho hata kama kakuzidi au umemzidi, kwa sababu usifikiri kwamba wewe unajua kila kitu. Pengine yule uliyemzidi ana kitu labda tofauti na yule ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo unakuwa umeingiza kitu fulani. Kwa hiyo natakiwa kwamba jifunze, uulize kwa watu waliokutangulia, soma hadithi, simulizi, mikasa watu waliokutangulia, sikiliza sana simulizi za kwenye redio, za kwenye YouTube, zinaweza kukusaidia kuongeza kitu kipya, kwa sababu kila siku kuna vitu vipya vinakuja na wewe unazidi kuwa mpya, kwa sababu simulizi ya mwaka 92 na ya mwaka 70 na ya mwaka 2023 ni tofauti. Kwa sababu sasa hivi kuna simulizi za teknolojia. Zamani sikuwa tunaandika simulizi ambazo zilikuwa tunaandika hazina simu, sasa hivi tuna simu. Kuna simulizi kwa kuna TV, sasa hivi kuna TV. Kuna simulizi zamani watu wakatembea kwa miguu umbali mrefu, sasa hivi kuna usafiri. Unaona? Kwa Kwa hiyo nafikiri kwamba kila siku tuendelee kujifunza. Sio wa vichipukizi, hata wakongwe. Kwa sababu hakuna elimu haina mwisho. Usifikiri wewe umefika mwisho. Hata kwa jifunze kwa upande wote, kwa sababu unapojifunza vile vile nataka ni kwa waandishi wakongwe, kuweni karibu sana na wanafunzi waandishi chipukizi. Wapeni msaada, kwa sababu wao wanaamini kwamba wewe ndio role model wake. Kwa hiyo usimwangushe anapokuja, hata kama uko busy, mpangie siku, jitoe kwake, kwa sababu kwamba tutengeze uwanda mkubwa wa kuwa na waandishi wengi. Tusijifiche tukawa tunataka niwe fulani, kwa sababu mimi Ali Mbetu basi niendelee kuwa mimi Ali Mbetu. Mimi nikifa, je, nani ataandika? Hapana. Lazima wanafunzi nani waandishi wengine waandike. Kwa sababu wewe ukizalisha na mimi nikizalisha, hii fani inakuwa kubwa. Na fani ikiwa kubwa, ina maana majina yetu yataendelea kuendelea kuishi. Unajua kuna mkasa wangu mmoja niliuandika, mtu mmoja akaniuliza swali, nilimwambia kuna mkasa niliandika riwaya moja inaitwa Nikifa Nisizikwe. Mtu mmoja akaniuliza, je, ukifa usizikwe na maana uanikwe tu? Nikasema hapana. Maana yake nikifa nisizikwe, ninayoyatenda leo, ninayoyafanya leo, nataka mimi nikifa yaendelezwe. Ina maana mimi nitaendelea kuwa hai. Na ndio maana hata nasema waandishi wenzangu, mkifa msizikwe. Toeni mlichokuwa nacho kwa waandishi chipukizi ili tuendeleze kuitanua tasnia yetu ya uandishi ili iwe kubwa, ni wao sisi tuwabebe wao na wao wabebe wao, iwe mwendelezo katika siku zote katika maisha yetu yote.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.